Ikiwa leo ni siku nyingine tena, tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mola Jalali. Hatimaye tumeweza kufika katika kata ya Makorora jijini Tanga nchini Tanzania, hatimaye kukutana na mzee Kivurande kwa umaarufu wake. Nini zaidi ambalo sisi limetufanya kufika hapa? Tunahitaji kufahamu neno Makorora lilitokana na nini? Neno mabovu lilitokana na nini? Yako baadhi ya maeneo mengi hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania ama ulimwengu mzima. Unajiuliza neno mabanda ya papa, neno mti mkavu, neno sijui wapi na wapi. Kwa nini ulishai kujiuliza hicho kitu, mpenzi mtazamaji? Sasa leo tunazungumza na mzee Kivurande aweze kutueleza neno Makorora. Je, alikuwa ni mtu? Kilikuwa ni kisiki? Ni kitu gani mpaka kuitwa kata ya Makorora? Mzee Kivurande, mimi nikukaribishe sana.
Mimi ni Ali Muhammad Kivurande, ni mzaliwa 1940 na Makorora. Ametambua Makorora kwamba palikuwa mzee mmoja aitwa Makorora. Sasa mzee aliishi sana, alifariki. Baada ya kufariki mzee Makorora, ikawa ni Makorora hii moja kwa moja Makorora. Wasikia bwana, simu za Mabovu kule hapa Mabovu hapa ni kulikuwa kijiji kidogo tu cha Mabovu. Sasa magari pale mabovu yakatupa pale, magari mazima sana akatupa pale magari. Na mtu anapokuwa pale kila mara akifungua injinia aona magari mazima sana. Akasema mbona mabovu haya ambayo ndio yashatupwa haya, na wakati huo sio ni neema kubwa iliyokuwa hapo. Alafu kwa Mtakuja ni kijiji ambacho kilikuwa kimetoka mbali kabisa peke yake. Wasikia bwana, eh? Baada ya kutengwa kile kijiji kikawa wanasema Mtakuja hiki, maana kilikuwa kilipimwa kama vile Mgamboni kile. Kilipimwa kama Mgamboni kijiji. Ikawa ni Mtakuja, kiko mbali kile. Ikawa sasa tuenda kule tuangalia Mtakuja iko vipi. Kulikuwa mwenyekiti wake kila mtu, alafu na Makorora palikuwa na mwenyekiti kama sisi. Sikia bwana, ikawa mbali mbali tunashughulia. Alafu baadaye iliunganishwa pamoja Makorora na Mtakuja ikawa pamoja kama Makorora kati yote ikawa Makorora Mtakuja, Makorora Mtakuja. Historia ya Makorora ni hivyo na Mtakuja ikawa ni hivyo. Mpira nimecheza wakati tunasoma Muslim School, mpira nimecheza mimi. Nilicheza center half. Wasikia bwana, eh? Nilipocheza center half mpira mimi nikacheza center half mpaka mwisho, ikawa tukamaliza masomo mimi nikaondoka. Mimi najivunia uzee wangu kwamba Mwenyezi Mungu amenijalia uhai na uzima, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali ninavyoishi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Japokuwa nimeugua maradhi mengi sana, lakini yote maradhi yake ni pamoja na Mungu. Na ukipakiwa na Mwenyezi Mungu shukuru. Kwa vile sisi binadamu tumeumbwa. Na unapoumbwa ukipewa kitu fulani shukuru. Usilalamike sana. Ukilalamika sana upata dhambi kwa Mungu. Maana maradhi ni ya Mwenyezi Mungu. Atakuondolea Mwenyezi Mungu na kukupa Mwenyezi Mungu. Mimi nilikuwa ni mshabiki wa mpira sana wa timu ya Coastal Union Tanga. Wa timu ya Coastal Union Tanga. Mimi nilikuwa mshabiki sana wa timu. Na nilikuwa ni mwanachama kabisa. Na kadi pia ninalo. Nilikuwa alhamdulillah, nilikuwa nikifungwa mimi sipati usingizi kabisa.
Kwa sasa hali hii.
Sasa sina kabisa, sina kabisa. Sasa mimi kazi yangu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na ibada na kila kitu basi. Sisi ni wazee. Lakini naomba msamaha katika serikali, tusamee si wazee, tukwenda hospitali tupate matibabu na sisi. Sio lazima tutoe pesa. Wazee pesa hawana na hatuna pesa za kutoa. Maana nchi tumeitafuta siku nyingi sisi. Mpaka makamo haya hatuna hata senti tano za kutoa hospitali, hatuna. Sisi ni kutibiwa bure na sisi pia tushukuru Mungu.
Five Brothers Media, hii ni Five Brothers Entertainment. Kubakia nasi ni vyema zaidi kushare pamoja na kushusha komenti yako. Mimi naitwa Nasir bin Nasir, cameraman si mwingine ni Sam Samples.